Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Friday, Ijumaa hii hapa njema kabisa, tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama tarehe 13 mwezi huu hapa wa 12 mwaka 2019. Karibu nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu ya Tanzania ambayo imejitokeza leo hii hapa Ijumaa njema kabisa mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi na mapema mimi nakuwa nakuletea vichwa hivi hapa vya magazeti yetu haya hapa Ijumaa. Basi tuanze na gazeti hili hapa la Ijumaa, wanakuambia Hamisa Mobetto amtoa povu Wema, wanakuambia mkuu wa wilaya aanika sababu za kumsweka trafiki mahabusu asota ndani siku mbili. Wanakuambia RPC aongea na Ijumaa, anakuambia Mlela atamba kuupa kisogo umaskini, nini hitaji lako kwa mpenzi wako? Umeona, wanakuambia giza nene, Harmonize atakiwa kufanya kafara kiapo cha Diamond. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia usajili wa Lampard utakuwa hivi. Wanakuambia mtihani mzito. Wanakuambia Neymar awekwa sokoni. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mwana Sport wanakuambia fundi Mbappe kwa nyavu, Messi Ronaldo wakasome. Basi tuende moja kwa moja katika gazeti haya hapa ya Hard News, na tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi. Mwananchi moja kwa moja hapa wanasemaje? Mwananchi wenyewe wanakuambia Magufuli aonya, wanakuambia aonya kuanguka kwa CCM. Anakuambia ndege iliyokamatwa Canada yaachiwa kutua Mwanza. Anakuambia hivi ndivyo sheria ya ndoa inavyo wakwaza Waislamu. Wanakuambia hapa vifungashio pasua kichwa mauzo ya korosho. Pia anakuambia kocha mpya Simba gumzo mitandaoni, siku 42 ngumu kwa taasisi mashirika 129 ya serikali. Mbowe afungua makucha Chadema agusia timua timua. Anakuambia ugali wa muhogo waua watoto wa familia moja. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wake nyuma hapa kama unavyoona mpenzi mtazamaji, wanakuambia Taifa Stars wapewa viwanja Dodoma. Wanakuambia kocha mpya Simba gumzo. Kocha mpya Simba gumzo, wanakuambia moja kwa moja hapa sinema ya kina Malinzi walivyoondoka gerezani. Haya, wanakuambia katika gazeti hili hapa la Habari Leo wanakuambia siku 40 hatari kwa vigogo wa mashirika ya umma. Wanakuambia JPM atoa mwelekeo wa CCM 2020 2025. Wanakuambia bombardier mpya ilivyozuiliwa Canada kutua Mwanza kesho. Wanakuambia mfungwa mwingine aliyetoka kwa msamaha wa rais aharibu tena. Wanakuambia TADB yaongeza mikopo mazao manne ya kimkakati. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Ray Kigosi amsaidia mama Kanumba. Anakuambia Malinzi aanzia kanisani. Anakuambia mchungaji ampa somo Msola. Anakuambia tuna imani na kocha wetu, huyu ni Kaduguda. Twende katika gazeti hili hapa la Nipashe sasa, wanakuambia daktari aeleza athari za kiafya kutokunywa maji. Anakuambia Mbowe atoa hadhari uchaguzi mkuu 2020, aonya akitokea kama ya serikali za mitaa UN itahusika. Mdee alia uwakilishi mdogo wa wanawake. Wanakuambia wakuu bodi ya taasisi 196 za umma kikangoni. Maalim Seif awaponza ma RPC. Katika ukurasa nyuma hapa nakwambia Molinga aituliza Yanga panga la wazawa laja. Anakuambia kocha Seven kukuna na kukua kumradhi, anakuambia kocha Seven kukua na viatu vyake Simba Sport Club. Anakuambia kusanya kijiji Bunju mazoezini akiwasoma wachezaji kumwaga sera zake leo. Gazeti hili hapa la Majira wanakuambia DC Kaliua afichua tuhuma za rushwa.
Wanakuambia ambao yatangaza mkakati mzito wa kuikabili CCM. Anakuambia asema kwa sasa hawahitaji mikutano ya hadhara kufanya siasa. Anakuambia ajivunia mbinu 1000 kama na 100 hivi atamba wamebadili mbinu za mapambano. Anakuambia Bombardier ya achiwa Canada kutua Mwanza. Pia anakuambia hapa RC aondoa adhabu ya viboko, Magufuli aanika hujuma ni zinazofanyika dhidi ya jitihada za serikali, awataja wahusika. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira hapa wanakuambia Simba waanza tambo ujio wa kocha mpya, wasema muda utaongea. Pia wanasema hapa Yanga kuendelea kufyeka nyota wa kigeni. Gazeti la Uhuru ili hapo wanakuambia Rais Dr. Magufuli aanika utajiri wa CCM, asema ndege iliyokamatwa Canada imeachiwa kutua rasmi Mwanza. Pia anakuambia wanakijiji kumjengea nyumba muuguzi anaishi chumba cha sindano. Wanakuambia kanisa lenye masharti ya ajabu nchini ni la kwanza kuanzishwa duniani na makao yake makuu yako Tanzania katika kijiji cha Kisanga. Mwanzilishi wa kanisa hilo atiwa gerezani mwaka 1982 kwa kupatikana na kosa la kuiba kuku wa kienyeji. Pia nakwambia 35,000 za TASAFA za mtoa mjane umasikini. Pia nakwambia Lipuli kumpima Mbelgiji na Simba. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Kill Stars Heroes hesabu kali usajili Yanga kuanza na hawa. Hapo wanakwambia Lipuli kumpima Mbelgiji Simba. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo ndio ya leo niko nimekuandalia siku hii hapa ya Ijumaa, mpenzi mtazamaji, tarehe hii 13 mwezi huu hapa wa 12, mpenzi mtazamaji, basi ngoja kidogo nikunyambulie baadhi ya sehemu kadhaa kadhaa tu ambazo tulikuwa tumeziacha. Kwa mfano kama hapa wanakuambia Mkuchika azitaka taasisi za umma kutekeleza mkakati dhidi ya rushwa. Pia nakuambia bandari za Kemondo Bay, Bukoba, wanakuambia kuhudumia meli kubwa za abiria. Pia nakuambia hapa waagizwa kukusanya taarifa za wanaume waliokataa kuwahudumia watoto huko Arusha. Huyu ni mkuu wa mkoa Mrisho Gambo kama unavyomuona hapo, mpenzi mtazamaji, katika gazeti hilo la Majira. Katika gazeti hili hapa la Nipashe wenyewe katika hapo kuna kuambia tena Pinda atamani JPM aongezewe hadi 2030. Waziri mkuu mstaafu huyo Mizengo Pinda ameeleza kufurahishwa na utendaji wa kazi wa Rais Magufuli, akiweka wazi kuwa anatamani aongoze hadi 2030. Anakuambia pia hapa mfungo mwingine aliyesamehewa na JPM adaiwa kuiba. Mfungo mwingine aliyesamehewa na Rais Magufuli anakuambia anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Pwani akidaiwa kuiba tena ng'ombe. Wanakuambia ndege iliyokamatwa Canada hiyo inakwambia imeachiwa. Rais John Magufuli amesema ndege ya Bombardier Q400 iliyokuwa imekamatwa Canada imeachiwa na inatarajiwa kutua jijini Mwanza. Mpenzi mtazamaji, hili ni gazeti la Nipashe. Nakupa vidondoo vidogo vidogo ambavyo tulikuwa tumeviacha mpenzi mtazamaji katika magazeti yetu haya hapa. Twende katika gazeti jingine, tusakue hizo sehemu. Ili hapa ni gazeti mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwananchi. Mwananchi wao wenyewe walikuambia hapa kifungashio cha nipasua kichwa katika mauzo ya korosho, kocha mpya Simba gumzo mitandaoni. Wanakuambia siku 42 ngumu kwa taasisi na mashirika 129 ya serikali. Umeona? Na hii habari ya kusikitisha hii kwamba ugali wa muhogo waua watoto wa familia moja. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa wanakuambia ndege iliyokamatwa Kanada yaachiwa na kutua jijini Mwanza. Mpenzi mtazamaji, fundi huyu hapa Mbappe kwa nguvu, Messi, Ronaldo wakasome kama kawaida. Man City unakwambia yaanza kumfukuzia huyu Koulibaly. Umeona? Basi hapo pia wanakuambia Neymar sokoni. Katika magazeti haya hapo usajili wa Lampard utakuwa ni hivyo tena. Mpenzi mtazamaji, tukimaliza na ile hapa gazeti la Ijumaa wenyewe, kama siku nzuri kabisa ya Ijumaa, wenyewe walikuwa wanakuambia mkuu wa wilaya anika sababu za kumsweka trafiki ndani.
Yani trafiki mwisho wa siku ameenda kulala ndani kwa siku mbili. Pia anakuambia RPC ongea na Ijumaa. Ukurasa huu hapa wa pili mpaka wa tatu unaweza ukaisoma hii hapo habari. Pia anakuambia giza nene Harmonize atakiwa kufanya kafara kiapo cha Diamond Platnumz. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo nimekukamilishia yote ya siku hii hapa ya Ijumaa. Tukutane kesho, ila kama leo ndio unaingia katika channel hii usiache kubonyeza neno zuri hapa subscribe, au kwa aliko Kiswahili tutalimaandiko fuatilia, libonyeze tu ili hapo neno unakuwa umeshajiunga na hii channel, basi unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa. Mpenzi mtazamaji, asante sana, nikutakie siku njema na weekend njema.